Barrack Muluka has vowed the party will use any legal means available to eject former Secretary General Godfrey Osotsi from the party. Speaking in Busia during the party's youth league elections, Secretary General Barrack Muluka warned Osotsi against attacking and spreading propaganda against party leader Musalia Mudavadi. He alleged that the former party boss was involved in misappropriation of funds that he failed to account for.
Ambao walidinda ni lazima wafuatwe kufuatana na mjibu wa sheria ambayo imewekwa, na hivyo sivyo vitu vya mtu kusema ameonewa. Je, uliitwa? Je, kuna barua? Je, kuna stakabadhi nyinginezo za kuonyesha kuwa ulipata ualishi? Na kama jibu ni ndio, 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 basi chama kimefikia mahali ambapo kupitia ala zake za utendaji wa kazi imeamua kuwa utimuliwe kutoka katika chama na umetimuliwa.
It's a huge shame that someone actually nominated himself to parliament and nominated his two mothers-in-law to county assemblies. Shame, very big shame to Osotsi.
Yes, shameless.
Despite the NEC being magnanimous enough to allow the three to continue serving, these people continue to fight our party and our party leader. For our part, we fully support the expulsion of Mr. Godfrey Osotsi from ANC. Yes. Vijana, we support.
We support.
We want to issue an ultimatum, a declaration. We are declaring Mheshimiwa Godfrey Osotsi a persona non grata in Busia County. Kama yeye ni mwanaume ajaribu kuingia Busia County, kwa sababu vile viti zote ambazo chama ilipoteza 2017 tunapeana makosa hayo kwake. Akijaribu kuingia county atajua ya kwamba Waluhya na Wateso wa Busia wameamua.
And it's time for us to take a short commercial break. Do stay with us. We'll be back with